Kwa majina naitwa Lumola Steven Maziku Kahumbi. Nakusudia kutangaza mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutangaza uamuzi wangu mgumu ambao nimeufanya wa kuamua kujiunga na Chama cha Ukombozi wa Umma, yani CHAUMMA. Lakini sambamba na hilo kutangaza nia ya kugombea ubunge jimbo la Bukene kwa tiketi ya CHAUMMA 2025. Ndugu wanahabari, uamuzi huu mgumu hautokani na press yangu iliyopita. Mtakumbuka nilifanya mkutano na waandishi wa habari, kuna mambo niliyaeleza. Sasa hautokani na sababu zile, isipokuwa unatokana na sababu ambazo nitazieleza zilizopelekea kufanya uamuzi huu. Sababu ya kwanza ni nimetumia tu haki yangu ya kikatiba ambayo ipo ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Jamhuri ya Muungano ni nchi ya kidemokrasia na ya kijamaa isiyokuwa na dini yenye kufuata mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo uwepo wa vyama vingi vya siasa unatoa option kwa Watanzania kwa ujumla wetu au kwa mmoja mmoja kuweza kutumia jukwaa lolote lile kufanya siasa. Kwa hiyo nimetumia tu haki hiyo ambayo pia ipo kwa mujibu wa ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ambayo inasema kila Mtanzania kwa uhuru wake, kwa hiari yake na kwa amani anayo haki ya kujiunga na chama cha siasa au cha ushirika na kutoa mawazo yake kwa maslahi yake, ikamalizia pia hata kwa maslahi mengineyo, anayo haki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo sababu ya kwanza ilikuwa ni hiyo, kutumia haki zangu za kikatiba. Sababu ya pili, kumekuwa na msukumo kutoka makundi mbalimbali. Kumekuwa na msukumo hususan kwa waliokuwa wanachama wa CHADEMA ambao wa jimbo la Bukene specific wakafanya uamuzi kwenda CHAUMMA, wameleta msukumo mkubwa sana kwangu. Sababu ya tatu, baada ya kura za maoni za CCM kwenye ngazi za majimbo, pia kumekuwa na msukumo mwingine. Nadhani kisiasa mnaweza mkanielewa, huwa panakuwa na mipasuko ya ndani inatengeneza opportunity nje. Uamuzi ambao mimi nimeufanya, source yake ni kutimiza tu nia ya kugombea. Hiyo ndo source ya uamuzi huo, na imetokana na wananchi wenyewe kwa sehemu kubwa. Nimeeleza dodoso ambayo tumefanya kwenye kata 10. Jimbo la Bukene lina kata 17. Sawa, matokeo ambayo yamekuja mezani, wengi wameshinikiza uamuzi huo ufanyike. Kwa hiyo nikijibu swali kwamba kama CHADEMA ingekuwa ina nafasi, nafikiri si mimi tu, pengine watu wengi sana, kama nilivyojibu swali fulani lile la hapo la 4, wai pia imekuwa CHAUMMA. Watu wengi sana ambao hata leo walijiunga CHAUMMA kabla yangu usingewaona. Kwa hiyo imeonekana ni jukwaa na kimlengo CHADEMA na CHAUMMA hazipishani sana. Ni kama na wengi wanatambua kama chama tanzu cha CHADEMA. Sawa, kwa hiyo imekuwa rahisi kwa sababu hata za kiitikadi na kifalsafa kwa mimi kuweza kuchukua uamuzi huu, tofauti na kama ningeenda chama kingine ambacho vyama vya mlengo wa kushoto kama CCM au ACT wana namna fulani ya ujamaa. Mimi sipendi ujamaa. Mimi nipo center katikati ya ujamaa na ubepari, lakini I choose more right. Umeona? Kwa hiyo niko very far na watu wa left.